Hii ni Lenzi. Tumeshindwa kufuata ushauri wa wataalam kuhusu kupunguza matumizi ya mitandao ya kijamii ni kwa sababu hatujui gharama halisi iliyoko nyuma ya matumizi yaliyopitiliza ya mitandao ya kijamii. Gharama hii iko kwenye muda, na tunajua sote muda ni pesa. Kwa hiyo tunapoteza pesa kwa kuwa na matumizi yaliyopitiliza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini gharama nyingine pia zipo katika afya ya mwili, afya ya akili na aina nyingine tu za gharama ambazo tunaziingia kwenye maisha yetu. Sasa kama wewe ni mtumiaji wa simu, ni vizuri ukafahamu kama kuna matumizi makubwa ya simu na mitandao ya kijamii, na ukishagundua kwamba una matumizi makubwa, ni vizuri pia ukafahamu ni namna gani unaweza ukajitoa kwenye matumizi hayo. Lakini sasa hivi ninakuonesha gharama halisi ya kuwa na matumizi yaliyopitiliza ya mitandao ya kijamii. Mtumiaji wa internet anatumia saa 2.5 mpaka saa 3 kwa siku kwenye mitandao ya kijamii peke yake. Hii haihusishi mitandao mingine ama matumizi mengine ambayo hayahusishi mitandao kwenye simu ama kompyuta ama vifaa vingine vinavyounganishwa na mitandao ya internet. Kwa Tanzania, mtumiaji wa internet anatumia wastani wa saa 2.5 kwa siku kwenye mitandao ya kijamii. Ukifanya hesabu vizuri, unagundua kwamba mtumiaji mmoja anatumia angalau siku 28 za kazi ndani ya mwaka mmoja kwenye mitandao ya kijamii peke yake. Karibia ni mwezi. Unaweza ukasema ni siku chache kati ya zile siku 365 za mwaka, lakini ifikirie kwa mtazamo huu. Mfanyakazi aliyeajiriwa anapewa likizo ya siku 28 kwa mwaka na analipwa. Kwa maana nyingine, mfanyakazi anapewa likizo ya siku 28, lakini anajipa likizo ya ziada kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni sawa na kupumzika likizo mbili za kisheria ndani ya mwaka mmoja. Huu ni mfano tu. Ifikirie kwa upande mwingine, tuna saa 24 ndani ya siku moja. Unashauriwa ulale kwa saa 8, na kwa wastani tunafanya kazi kwa saa 8 ndani ya siku moja. Tayari hizo ni theluthi mbili za muda wote wa siku nzima. Ukiongezea na saa 2.5 za social media, umebakia masaa 5 na nusu. 5.5 upike, 5.5 watembelee jamaa, 5.5 usafiri kutoka kwako mpaka kazini mpaka kurudi, ufanye kitu kingine cha kujiendeleza. Ukiangalia kwa engo hiyo, unagundua kwamba hizi saa 2.5 zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii ni kubwa. Sasa kama uko kwenye mitandao ya kijamii na uko upande wa wale ambao wanaitumia kuzalisha, inawezekana isiwe mbaya sana. Sasa ni namna gani unaweza ukamanage hii mitandao ya kijamii? Kwa sababu sasa hivi tunajua huwezi ukaikimbia simu wala mitandao. Sehemu kubwa ya maisha yetu imehamia kule. Inabidi sasa uangalie ni kitu gani unakifanya kwenye mitandao, ni kitu gani unakipata na ni kitu gani unakipoteza. Kama uko kwenye mitandao lakini unazalisha, sio jambo baya sana, japokuwa pia itabidi ulimiti muda. Lakini kama uko kwenye mitandao na zaidi unapoteza, ni bora ukapunguza hayo matumizi na ukayahamishia kwenye kitu kingine ambacho kitakuzalishia. Kama unataka uzifahamu dalili zinazokuonyesha kwamba hata wewe tayari uko kwenye kundi la watu ambao wana matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii, fuatilia video hii na utaweza kujua hizo dalili. Na ukishazifahamu dalili, fuatilia video hii ili uweze kujua namna ya kujiondoa. Natumaini umepata la kujifunza. Mimi ninaitwa Michael na hii ni Lenzi.